Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumeweza kusikiza wananchi kutoka kaunti mbalimbali pamoja na wale viongozi wa wachuuzi, viongozi wa wanabodaboda pamoja na baadhi ya maafisa kutoka hizo kaunti mbalimbali ambazo tumeziangazia awali. Na sasa hivi tuko katika dakika za lala salama, lakini ningependa kusikiza kutoka kwa wageni wetu, nikianza na Gishira ambaye ni mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda hapa Nairobi. Tukitazama mifano ya mafanikio katika baadhi ya kaunti kuhusiana na mipangilio ambayo imewawezesha wafanyabiashara kama wanabodaboda kuweza kuwa na uhusiano mwema na serikali ya kaunti, labda ungeweza kutoa ujumbe gani kwa wanabodaboda wengine pamoja na wananchi kuhusiana na kuwa na ile responsibility ya mpangilio na heshima ya miji ambayo watu wanaishi
Asante sana Mashirima, na jambo la kwanza niweze kusema mipangilio ya counties ndio iko shida sana kwetu sisi. Na kama vile mkubwa wetu alikuwa amesema Patrick pale awali ya kwamba kuna vile tumekuwa tukijadiliana tuone vile kutakuwa na mipangilio mizuri, kwa sababu unapata ya kwamba vile tauni zetu zilikuwa zimedesainiwa pale awali ni kama hawakuwa wamejua ya kwamba kutakuwa na idara ya bodaboda. Na ndio unaona hata saa hii ile mipangilio tunakubana na changamoto sana wakati tunapangilia, kwa sababu kama ni town hapa CBD hakuna area ya kuweka zile picking points za bodaboda. So unapata exactly.
katika baadhi ya miji mingine?
Na kule Uasin Gishu pia, kama for example Uasin Gishu unapata ya kwamba tumekuwa na gavana tumeshirikiana naye sana, hata sako zenyewe ndio baadhi ya wale wanapeana ruhusa ya rider kukuwa na license ndio waweze kuweza kufanya kazi pale Eldoret town. Na kwingineko pia tunafanya the same, lakini shida ni kwamba zile town kubwa hizi ukiangazia Mombasa, uangalie hapa Nairobi, uangalie Kisumu, uangalie Eldoret, mipangilio haikupangwa vizuri. Kwa hivyo mahali pa kuweka shade hakuna. Mahali pia kwa designated area kama zile tunaweka hapa Nairobi pia tunasumbua na watu wa matatu sana. For example, kama tulifanya demarcation ya kuanzia Moi Avenue kurudi na juu zile stage za pande ya juu kule kwenye akuko katika demarcation area za Government Square. But kuanzia Tom Mboya kuteremka kule chini hadi Kirinyaga Road ilizidikana hadi Wasai, kwa sababu matatu zimechukua nafasi zote. Kwa hivyo hakuna space yenye imebaki yaweza kuwekwa bodaboda. Na jambo lingine ni sisi, kabla nisahau Mashirima, ni kwamba beleni pale kulikuwa na malalamishi sana kwa vile Patrick ametaja riders wenye wanakuwa wanaingia hapa mtaa na kuweza kuiba simu na kuweza kuiba wananchi. Na ni swali nimeona imeulizwa hapa na kwa simu yangu hapa na Felix kutoka Kibo Motorcycles. Na saa hii kume improve. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tumeanza kufunga kwanza wale wenye hawajulikani kwanza wasiingie, tuweze kudeal na wale wako ndani. Ingawa saa hii bado kuna changamoto sababu wenye wako ndani hatujaweza kupata suluhisho mwafaka ya kuweza kuona vile watafanya kazi. Na pia ikaweza kuulizwa na Magi. Nimeona ameuliza Magi wa Taxi Coffee. Anauliza bodaboda is online. Wanaweza kusimama mahali popote pale wakiweza kuchukua client. Nao pia mkubwa alikuwa amesema ya kwamba wamepangwa, lakini ingawa alitaja mambo ya taxi. Ukiangalia hao bodaboda saa hii Mashirima, wao ni wale watu wasumbuana sana na wale bodaboda wa manyu, kwa sababu bei yao iko chini. Bei yao iko chini, jambo la kwanza. Jambo la pili, zimekuja bodaboda zingine hatujui zimezibuka kutoka wapi. Zingine za blue, zingine za yellow, zingine za green. Na kwa hivyo unapata ya kwamba hawashirikiani na wale wamepata pale katika mji. Na kwa hivyo mipangilio tuko nayo saa hii kushikiana na county ni kwamba hii industry imeingia makateo, so acha nikwambie ukweli. Kwa sababu mipangilio ingekuwa mzuri kama vile tunaianza ingemalizia vile. Lakini saa hii imesimama kwa sababu gani? Kumekuwa na self interest kule ndani kwa county government. Wenye wanahisi ya kwamba kama sijahusishwa basi mipangilio haiwezi endelea.
Kwa hivyo kuna haja
Ndio unaona sasa inakuwa shida.
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa na mazungumzo zaidi na serikali ya kaunti. Gachanja, kauli yako ya mwisho unaweza kuipeana kwa Wakenya, haswa kwa wachuuzi ambao unawasimamia, ni gani kuhusiana na kuweka ile heshima na mpangilio ya miji?
Asante sana. Wachuuzi, ukiangalia katika hizi miaka kama 3 ambazo tumekuwa labda tuko na mazungumzo na serikali yenye iliyoko sasa, Wachuuzi wameweka heshima sana. Ile mambo ya kitambo kulikuwa na matusi, kulikuwa na vita, hata ile kulikuwa na vita baadhi yao na enforcement officer wa county na askari. Hiyo ni mambo iliisha. Tuliketi chini, tukaongea na tukajipanga, na sasa wachuuzi wengi wanafanya biashara zao katika zile back streets. Hata kama hizo back street hazitoshi, maana wachuuzi ni wengi. Hata tungeambia serikali hiyo ya county ituongezee hizi back street zingine zenye walikuwa wamemark. Ziko pande hii tuseme kama Kimathi Lane, kuna zingine kule Kenyatta Avenue. Hizo back street zote tupewe ili tuweze kutoshea vizuri, waache kuona kama tuna spill over. Hakuna wakati ati unakuta mchuuzi kwa barabara na kule ndani ati nafasi yake ameiacha wazi. Hizo nafasi zenye ziko backstreet zote ziko fully occupied. Ndio saa zingine unaona mmoja ama wawili wame overflow. Jambo la pili
Na la mwisho
nijibu Anaro.
Analo,
Nimwambie pale anasema mambo ya takataka, sio ati ni hoka ama wachuuzi wanaleta hizo takataka. Hoka hawezi uza kitu yake, tuseme anauza hizo chupa alafu aziashe hapo kama takataka. Hao ni customer wenye wamenunua, na si lazima wawe wamenunua pale, wanaweza kuwa wamenunua mahali kwingine. Na uniruhusu tu niongee na Mosiria kidogo tu, juu nimetumwa pia na wachuuzi.
Kwa sababu ya muda,
Nimwambie aache ku create content zake na mambo ya wachuuzi. Wengine wako na mambo kadhaa ambao inawakumba. Kwa hivyo kama kuenda kuwaanika, tuseme mtu ako na chronic illness ama alitoka Mathare juzi ama mambo ingine, ana create content nayo, hiyo ni hatia. Na jambo ingine alisema ya mwisho sasa kabisa, ya mwisho.
Asante, asante. Sasa itabidi tumalizie hapo kwa sababu ya muda. Michael, kauli yako ni gani kwa serikali ya kaunti ili kuweze kuwa na uwiano na kufuatilia ile mipangilio ambayo imewekwa?
Utaniwacha tu nimalizie na kusema nimetumwa juu wale watu wanatembea kutoka tuseme Kawangware, mtu ametoka Kibera, mtu ametoka hapo anatembea paka town. Hakuna choo hata moja ya kaunti. Kwa hivyo hizo ma restaurant manini wanapitia wanani, huo mtu hana kazi, wengi 70% jobless. Hakuna pahali ako na choo. Hizi choo ziko hapo zichukuliwe zirudishe kwa kaunti, waache kulipisha. Huyo mtu ana hiyo shilingi 10 ya kukojoa hapo. Lakini sisi ndio tuna subsidize county, wanaingia ma restaurant, wanaingia nini zetu, anatumia choo zetu, anatumia tishu yetu na anunui kitu juu hana hata hiyo pesa ya kununua. Kwa hivyo pia hiyo ya kuwapiga picha ya mambo ya choo achane nayo kidogo.
Haya, Mosiria.
Asante.
Yes, langu ni kuwashukuru hawa ndugu zetu na wachuuzi wote ambao wamefuata sheria ya kuzuia illegal dumping, nashukuru sana. Na pia wanabodaboda ni washukuru kwa sababu wakiwa CBD huwa wanazima pikipiki zao wakiwa kwa picking point na dropping point zao, ambayo inazuia maneno ya air pollution ambayo tuna experience CBD kutoka kwenye matatu. Na pia wenye mabaa wale wame soundproof na washukuru sana, na wale bado hawajafuata sheria naomba muweze kufuata sheria, muweze kusoundproof ili tuishi na wananchi vyema. Na pia wale wanasema ambao kwamba kurekodi niache kurekodi, enforcements are documented, they are recorded, and also we use it to educate people and create awareness. Whoever that feels that is not right, let him do the right thing. We will not record them. But when you go to the wrong places, we shall record, put it out there to educate others, to reach many other people to know that what you are doing is wrong, do the right thing. All I'm asking is this: environment starts with you keeping it clean.
Naam.
And this city, hii Nairobi ni yetu, sisi ndio tutasafisha, na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba Nairobi ni safi.
Asante.
Tutaendelea kufuata sheria na wale wamevunja sheria watachukuliwa hatua. Kushikwa pia is part of our work.
Aha, asante sana. Analo, utatufungia kipindi kwa dakika moja.
Mimi ningependa kusema hivi. Nairobi was voted recently by the United Nations as one of the most five agencies from the US to Nairobi. Pili, niseme kama urban planning na serikali iliyo sasa, tunasema cities are for all of us. Cities are for the boda boda people we have here. Nairobi is for the informal traders we have, the Uber drivers who are not with us here, and all those people we take care of in this city. This city belongs to all of us. We are not going to leave anybody behind. And I want to congratulate my brother Gachanja and the Boda Boda guys. We have been monitoring the level of safety and security within the Central Business District. And the safety of the CBD has tremendously improved, Mashirima. Early this year, we did what we call a CBD regeneration. Tulitoa zile yale mabango mengi ambayo yalikuwa na obstruct walkways.
Naam.
Tumetoa boxes ambazo zilikuwa zina obstruct pia kwenye ile street lighting. Tuna improve walkways, street lighting usiku. Wale vijana wetu wa content tumewakubali wakuje weekend kurecord hizo video zao. We removed the charges that used to have them there. Nairobi is on a positive trajectory na tunasema asante kwa ile partnership, the bipartisan approach we have with our various stakeholders.
Naam, asante sana Patrick Analo ambaye ni afisa mkuu wa mipango katika serikali ya kaunti ya Nairobi, Michael Muthami ambaye ni mwenyekiti wa PERAK, Francis Gachanja ambaye ni katibu mkuu muungano wa wachuuzi Nairobi, Geoffrey Mosiria ambaye ni afisa mkuu wa mazingira hapa Nairobi na Charles Gishira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa bodaboda humu nchini. Na kwako wewe mtazamaji kwa kutazama na pia kwa kutuma maswali. Na bila shaka hili jambo ni la ushirikiano, na kwa uhalisia tukishirikiana basi miji yetu inaweza kuwa safi, salama na yenye hadhi. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.